Kwa hiyo swala inatengeneza kila kitu. Kwa hiyo wenzetu waliogopa hata kuadhibu viumbe kwa wale ambao wametayarisha chakula nyumbani au kuna mambo wamefanya, lakini katika kupika kuna maji moto. Maji moto utataka kumwaga. Katika kumwaga wanayasubiri yapoe, yawe baridi, yameshakuwa hayaunguzi tena, ndiyo wanamwaga katika sehemu ya ardhi. Leo kina mama wangapi waishachukua maji ya moto ambayo wameteleka maharage au kitu chochote, halafu ili yale maji iwe kama wamechuja, kama mfano mboga nini, wanaelewa, wamechuja mboga mboga zile za majani, maharage, njugu mawe, muhogo, pengine mchungu mwagwe maji. Sasa maji ya moto yale utamwona mtu anamwaga ardhini, bwa tawasiwasi hana tena, atoka nje hiyo, atoka nje katokeza kichwa, matiti ananing'inia, anarusha maji yeah. Yaani hayo makosa ni mengi tu. Kwanza matiti kuning'inia, halafu akachungulia nje, na mtu pale pengine anapita na baskeli, na yule akamrovya maji, na yeye matiti yake ananing'inia. Yeye unakuta baadhi ya wanawake hawaoni tabu kuning'iniza matiti kama nyama ya bucha, anarembea tu. Sasa kitendo cha kuyaweka yale maji, ujue kwamba ndani ya ardhi au sehemu ya tumbo la ardhi kuna viumbe wanaishi huko, na katika viumbe wanaoishi huko mmojawapo viumbe ambao tunawaona akina sisimizi, wanaweza kutoboa kwenye sehemu ya ardhi wakakaa. Sasa utapomwaga vile, unakuta wale wanapata matatizo na wengine huenda wakafa. Huenda wakafa. Sasa watu hawazingatii pale Mwenyezi Mungu aliposema wala taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, musiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwa Mwenyezi Mungu, imeharamishwa kuuawa, nyinyi mkaiua pasi na haki. Wanaona huyu si sisimizi tu, nafsi ile, japo kama ya sisimizi, lakini ile ni nafsi.